Ili tufanyie kazi pamoja. Si ni ukweli? Bwana asifiwe sana. Brother Newton huwa tunakuwa naye hata kwa kesha, alafu siku moja akanipendeza sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa hapa ilikuwa kwa revival na pia tukabarikiwa na nashukuru Mungu. Mungu alituokoa ama aliniokoa mimi. Nilikuwa mtu ambaye sichelewi. Bwana asifiwe sana. Kwa siku nilipata ajali na huenda hiyo ajali ndio ingenimaliza. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu maana ningali mzima. Mungu alitaka labda kuna kazi Mungu anataka tukamilishe tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akanirejeshea uhai na nashukuru Mungu kwa hiyo. So ninaposikia jambo ya ndani ya nyumba ya Mungu huwa siepi na kuanga karibu sana. Kwa hivyo ni asanteni, tutaweza kuomba ili siku ingine ama wakati mwingine. Mesema tufungi, ibada ifungwangu inaahirishwa tu. Tunaweza pumzika alafu tena jioni turudi. Si ni ukweli? Kwa hivyo tungali Kibera hii, maana hatuendi sana. Kama kuna revival tunaweza break na turudi. Bwana asifiwe sana. Na kama hakuna basi tutaenda hivyo na Mungu atatukutanisha wakati mwingine. Asante. Kwa sababu ni mara ya kwanza ya mchungaji, ningependa aombe. Alafu najua ni kijana na train, na siku moja unapoenda na mtu lazima ajue una vile unakuanga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namshukuru yeye, ataomba kwa neno la kuahirisha, alafu twende pamoja. Asante, asante, asante.
Amen. Hallelujah. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, imekupendeza ya kwamba Jumapili ya leo tukutanike mahali hapa. Jehova Jireh, makusudio na matamanio yetu ni kuona uso wako Jehova Jireh, ni kubarikiwa na wewe mfalme. Na Baba, Jumapili ya leo umenena na mioyo yetu Jehova, umenena na maisha yetu mfalme wa wafalme, umenena nasi Jehova wa ajabu. Tunakushukuru Baba, ni kwa kibali cha uhai umetupatia. Tunakushukuru Jehova, ni kwa ibada njema umetupatia. Tunakushukuru mfalme, ni kwa ajili ya wachungaji wazuri umetupatia. Tunakushukuru Baba, ni kwa wiki njema ambayo iko mbele yetu. Bwana, tunakualika ya kwamba ukatembee na sisi tunapoanza wiki mfalme, hata na sisi Jehova, katika mabiashara zetu utembee na sisi Baba, katika familia zetu na ndoa zetu mfalme, ukatembee na sisi Jehova. Tunabarikisha madhabahu haya, tunabarikisha maeneo haya, tunakuja kinyume Baba na kila maroho za ibilisi, na kila maspiriti za Illuminati, na kila maroho za Freemason, roho za mpinga Kristo, roho za kuchanganya ibada zako, roho za kupinga huduma ambazo zinazunguka maeneo haya, katika jina la Yesu tunazihamisha sasa, tunazihamisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu wa ajabu. Tunakushukuru mfalme wa amani, ni kwa ajili ya wachungaji tumepata mahali hapa. Endelea kuwapa kibali, endelea kutembea na wao. Maombi yao na machozi yao ni kukuona wewe Baba. Baba, jibu maombi yao, watembele mfalme wa amani. Matamanio yao mfalme ni utembee na wewe Jehova. Tunatangaza leo ya kwamba Baba mfalme, mwaka huu Mungu wangu utawasikiliza Baba. Tunatangaza Jehova ya kwamba mwaka huu Baba utakutana na maombi yao, utakutana Jehova Jireh, utatenda tena, utawaheshimisha, utawasimamisha, utawatembeza katika jina la Yesu. Baba, asante ni kwa maana wewe ni Bwana. Ibada ya leo umeikabidhi mikononi mwako, umeshikilisha na tunasema ni asante. Umetubariki na tunasema ni asante. Pokea sifa ni kwa maana wewe ni Bwana. Pokea sifa ni kwa makuu umetenda. Baba, tunabariki madhabahu haya, wahurumie Mungu wangu, Tembea nao mfalme wa amani. Asante ni kwa maeneo haya, tunatangaza kwa neno lako ya kwamba Kibera itawatambua, ya kwamba eneo hili itawatambua, Nairobi ikawatambue, sauti ikaenee Kenya mzima, maana wanaeneza injili ya kweli. Mfalme wa amani wahurumie, Baba Yesu wahurumie. Asante mfalme wa amani, mpaka takapokutana tena. Baba, endelea kuwa na sisi, endelea kupigania kanisa zetu, endelea kuendelea kutushikanisha Baba, kwa imani moja tukatembee pamoja. Wewe ni mfalme na kuna kama wewe. Pokea sifa Mungu wangu, na ni kwa jina la Yesu safi nimeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu.
Of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. May the Lord bless you and the Lord keep you. May the Lord protect you in Jesus' name. Asante.